Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ni Byiringiro, hapana Byiringiro, B Y I.
Kwamba Vyiringiro.
Hapana, B Y Byiringiro.
Vyiringiro.
Hapana kusema bi.
Vyiringiro, mimi nasema mlugha yangu. Wewe unasema Mkinyarwanda, mimi nasema Mkifuliru.
Nasema Mkinyamulenge na Kiswahili
Hakuna Kinyamulenge, hakuna Kinyamulenge huko Mnyarwanda papa. Hakuna Kinyamulenge.
Avec la fierté, avec tout le fier que je dois, c'est parce que je suis Munyamulenge.
Ah. Bon, je pense que c'est moi qui ai la parole.
Okay.
Mimi nakupatia heshima yako. Kama gisi ulisema uko mfano wa Mungu. Bien sûr. Mais hautakuwa mfano wa Mungu kuya kuua Wakongomani na kuangamiza Wakongomani na kuambia Wakongomani kama ni viduru, ni vijinga. Hapana.
Just
Pale ndio siwezi kukubalia. Na nisubiri wana journalist. Naweza kuambia kama ifo kujua kama Mkongomani ana haki ya kupigania nchi yake, ana haki ya kupenda nchi yake na ana haki kuambia kama wewe uko refugee. Sababu wakati tulisoma na wewe Byiringiro Robert tulikuwa tunakuita Congolais d'origine rwandaise. Na uko na ile carte, na uko na ile document kubirite yako.
Rwanda hapana. Masunzu ni Mkongomani.
Ulikuwa ku meeting yake wewe?
Le General Masunzu uilete ile video.
Wakati alianza vita.
Wakati alianza vita mimi nilikuwa pamoja naye, umuulize nitakupatia na namba zake.
Wapi? Ulikuwa soda, leta photo. Photo témoin.
Mimi nilikuwa soda mu vita ya Songa Mbele.
Leta photo témoin ulikuwa na Masunzu.
Unasikia? Niko nakwambia vile. Umuite iko hayakufa. Mtu anaweza danganyia mtu alishakufa. Umuite angali hai. Wakati ya kupiganisha RCD na mwenye aliongoza RCD ni Wamba dia Wamba, Artiria Zaidi Ngoma.
Wewe ndio Wewe usiliua mdogo wake Masunzu kule, chef de poste wa Minembwe.
Niko nakwambia ile vyote ulisikia kwanza wewe.
Wewe ulimuua wewe.
Unamjua kwanza. Unajua kama ule tunazaliwa na yetu bomoya.
Wapi si wewe ulimuua? Ah, ndio maana ulikimbia Minembwe.
Unajua kama tunazaliwa na yetu bomoya. Sikia huyu.
Eh.
Mimi niko natembea Kongo yote kwa sababu niko najisikia uhuru.
Eh.
Mimi sifikake Rwanda sawa vile unafikaka Rwanda.
Nani? Mimi siafika Rwanda.
Wewe ulienda na pauvre honorable Mbabaro. Unaona sijui mie wewe Samadari mwami wa siafu.
Mie wa Samadari. Hakuna siku.
Nakwambia vile.
Rwanda siwezi kanyaga.
Hata nikwambia ulifika na marenyo zenyewe uliparticiper zote nitatemwanyia.
Na leta photo.
Neno lako la mwisho.
Siwezi enda kule.
Neno langu la mwisho.
Na bongo konayo.
Ni Kibenge TV.
Ooh, tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu, vita havijengi. Yeah.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, hiki ni kile kipindi chako kipendelevu cha Tujenge Kwetu, na mada yetu ya leo nazungumzia kwa nini vita haviishi ndani ya Est ya Republique Democratique du Congo. Mimi ni mtangazaji wako Lucien Motukwa na hii ni Kibenge TV. Nyuma ya kamera yuko KL Lepro ambaye anashikilia ufundi mitambo kwenye studio yetu ya leo. Karibu na endelea kutufuatilia. Leo katika kipindi chetu tuna wageni ambao wako ndani ya studio yetu ambao watakwenda kujitambulisha wenyewe kwa majina na watakwenda kuongea mawili matatu kuhusiana na mada ya leo. Ujambo mkubwa.
Jambo sana, mimi ni ambassadeur de la paix Samadar, Mwami Wembasi, coordinateur des trois territoires, Mwenga, Bari, Itombwe, Fizi et Uvira.
Okay, mkubwa jambo, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana, mimi naitwa kwa jina la Byiringiro Robert.
Ni mzaliwa wa Haut Plateau ya territoire ya Fizi, mu secteur ya Tanganyika, mu groupement ya Balala Nord. Ni mteteaji wa amani, pia natetea kabila letu ambao linavamiwa kila wakati, na pia natetea wengine wote ambao wanaosumbuliwa na vita kila wakati vinapatikana katika mashariki ya Kongo.
Okay, tungependa kujua hasa kwako wewe ni nini ambacho wewe unaona kama kinaweza kuwa chanzo cha vita kuendelea kudumu ndani ya mashariki mwa nchi ya Kongo na milimani ya Haut Plateau kwa upekee?
Asante sana kwa swali hilo. Nasema ya kwamba kile kinachotuma vita vinaendelea ni kwa sababu Wakongomani wa mashariki ya Kongo na hata kwa magharibi ya Kongo hawajajua adui ni nani ambaye ametuvamia, hawajaidentifier adui kusudi tujue namna gani huyo adui tunaweza tukamtoshe ili tupate amani ya kudumu. Hicho ndicho nimeona kama kinaendelea kuwa chanzo au vita vinaendelea kudumu ni kwa sababu watu hawajaelewa kujua adui ni nani ambaye kila wakati anasababisha maafa katika mashariki ya Kongo na kwa Kongo kwa ujumla.
Okay, tungependa kujua, tulisikia unasema kwamba wewe unatetea kabila lako na wote ambao wanaonewa. Hivi watu wangetaka kujua kabila lako ni kabila gani hasa, ili watu wajielewe wewe unatetea kabila.
Mimi ni Mkongomani ndani ya makabila 400 na zaidi, ni Mnyamulenge wa milima mirefu kama vile nimetoka kusema. Mnyamulenge anapatikana katika territoire tatu. Anapatikana katika territoire ya Uvira, hapa ambapo nilipo, anapatikana katika territoire ya Fizi, anapatikana katika territoire la Mwenga, Tombwe Savane, hapo ndipo anapatikana.
Asante sana. Hebu turudie kwa mkubwa Mzee Samadari.
Asante sana.
Tungependa kujua hivi kama wewe ni kipi ambacho unaona kwamba ni ndo chanzo ambacho kinasababisha vita ndani ya mashariki mwa nchi ya Kongo kiujumla na milimani ya Plateau kiupekee?
Kwanza nashukuru sana kuwepo hapa kwenye Kibenge TV. Hii ni TV international que national ambayo inafuatwa na walio wengi, na kwa hiyo katika kinywa ya collaborateur wangu Byiringiro Robert nimo ndani mnatoka vita. Kinywa chake ndimo ndani mnatoka ndani vita, parce que katika kitabu Voici le Zaïre ambacho kimefanywa na Mobutu kujua kutambua Wakongomani, kuna mambo mawili amesema, ndimo mna vita ndani ya kichwa cha Wakongomani, Wakongomani walio ndani ya nchi na Wakongomani walio nje ya nchi, Wanyarwanda walio ndani ya nchi na Wanyarwanda walio nje ya nchi. Hapo ndipo kuna vita. Katika utambulizi wake ameleta vita, na hivyo vita ndivyo vinasababisha vita kwenye nchi ya Kongo. Na mawazo yao ya kuvamia nchi imetokea kwenye mawazo yao na huba ya kujiintégrer mu Kongo pasipo kuomba nationality. Unanielewa? Amesema ya kwamba yeye ni Mkongomani kati ya makabila 450. Katika kabila gani? Ya Wanyamulenge. Hiyo ndiyo vita ya kwanza. Mtu ambaye ulimjua kama mgeni wa ndani ya nchi. Sababu ukienda Tanzania kuna wageni, Wakongomani ni wageni. Ukienda Burundi Wakongomani ni wageni. Ukienda Rwanda mpaka leo kuna Wakongomani ambao ni wako Rwanda ni wageni. Hawajawahi kuvamia hata mlima wa Rwanda kujiita eti wao ni Wakongomani. Mpaka leo wanawaita Wakongomani, wanakuwa fier. Zamani waliwaita Wazaïrois na walikuwa fier kuitika jina yao ndani ya Rwanda. Unanielewa bwana journalist? Hapo ndipo vita vinaonekana. Chanzo cha vita ni hawa Wanyarwanda walioketi ndani ya nchi yetu ya Kongo kama marafiki, kama wandugu, unasikia? Na wakaanza kujibadilisha katika ile, anasema yeye ni Mkongomani kati ya Wakongomani kwenye kabila 400, na wazo ulisikia gisi amesema kwa ile kabila 450 hakuna kabila ya Wanyamulenge. Unanielewa? Hapo ndipo kuna vita vya uhasama na hapo ndipo tunatetea sisi, sababu wao wanasema wana haki ya kupigania jina yao ya Mulenge kama wao ni Wanyamulenge. Na mimi kama Mfuliru ambaye nina chefferie na mwami wangu na lugha yangu, chefferie yangu ya Fuliru, na hapo ndipo kwenye mlima Mulenge Na niliwahi kupanda Mulenge na umati wa watu wengi sana. Kibenge TV ulikuwa pale, uliona milioni ya maelfu watu walionizunguka wakati nilienda kudéclarer kwamba Mulenge ni mlima wa Mfuliru na ni hapa ndipo Mulenge na Wafuliru wa Mbuti njo hawa wenye wanakati hapa Mulenge. Mulenge ni mlima wa Mfuliru, haiko Mulenge, haiko kabila ya hawa wenye Rwanda waliojigeuza. Ajiite Mtusi, je m'en fous. Ajiite Shikama, je m'en fous. Hapo ndiyo mwanzo wa vita.
Okay.
Watu kupigana kama nao wana haki ya kutawala, haki ya kuua, haki ya kunyang'anya, haki ya kubaka mujina ya kusema nao ni Wakongomani kati ya kabila 450.
Okay.
Je pense Byiringiro Robert, il est intellectuel, alisoma na kwenye masomo alisoma, alipata neema kusomea ndani ya nchi ya Kongo. Tuliwaita Congolais d'origine rwandaise, na wakati waliita pale documents ziko kwenye ma établissement ziko, wakati tuliwaita pale, wakati sasa walianza kujigeuza, na ndio wakati walianza kujiita sasa Wanyamulenge. Na hapo sisi sasa, hapo ndipo mwanzo wa vita, wao Wanyarwanda kujigeuza Wanyamulenge, kuanza kuua watu mjina ya Mulenge, kuanza kupora mali mjina ya Mulenge, na hapo ndipo mwanzo wa vita.
Asante, tumekusikia mkuu. Okay.
Asante.
Tunaenda swali kwa bwana mtu ambaye unasema kwamba unatetea kabila lako pamoja na wote ambao wanaonewa. Tungependa kujua, yeye anakuambia kwamba chanzo cha vita hapa ni Wanyamulenge kutaka kusema kwamba
Wanyarwanda, bwana journalist, Wanyarwanda kujigeuza kuwa Wanyamulenge.
anasema kwamba nyinyi sio Wanyamulenge, nyinyi ni Wanyarwanda. Ndio chanzo ambacho kinaleta vita. Wewe kama wewe Mnyamulenge ambaye uko hapo kwa ajili ya kuonesha watu ukweli, una lipi la kuongea kuhusiana na swala hilo?
Asante sana kwa swali na nafurahi kukutana tena na Samadar ambaye anajiita Mwami Wembasi. Mbasi ni Kifuliru, ni mwami wa siafu. Siafu kila wakati ikikutana na jua ina shida. Siafu ikikutana na mvua ni shida.
Bwana journalist, sasa hiyo inakuwa ni matusi.
Ndio alisema ni Mwami Wembasi.
Hiyo ni matusi. Na mimi ni mwami wa siafu.
Samahani, tolerance, tolerance.
Ni mwami wa siafu.
Haiko kusema jua no.
Ni anasema vile siafu ikikutana na
Hey. Ifo kuniheshimia, huyu ni mtu wangu namuongoza.
siafu ikikutana na jua inakufa, inakuwa sawa vingine inalewa mpaka ile naitosha ile swali na
Hey. Hey, na njoo wanatuuaka. Wao njoo wanaua watu. Tunasikia maneno yake. Maneno yake haiwezi toka maneno ya mzuri. Ni maneno ya mauaji.
ile swali naimaliza.
Hey.
Swali ya pili nimesikia amesema kitabu ya Mobutu Sese Seko aliandika Voici le Zaïre. Haiko Mobutu njo alianzisha République du Zaïre. Alitia jina wakati dunia iliumbwa. Hakuna mdogo yake na mwingine. Nchi dunia yote iko ni kontina tano. Kuko Afrika, kuko Oceania, kuko Asia.
Haukuya kufundisha hapa.
Acha nikufundishe kwanza.
Tuko kwenye maneno ya Kongo.
Acha nikufundishe. Ulisema nikanyamaza.
Hakuna mtu mwenye uko anafundisha hapa.
Bwana Samadari, Bwana Samadari,
Niko nasema ulisema mimi
Hapana.
mwache aongee.
nikanyamaza. Nikanyamaza.
Aongee namna gani? Yeye aongee kwenye débat, haiko kufundisha.
Wewe ulisema mimi nikanyamaza.
Ana
Ba auditeurs betu haiko na bafundisha, banajua ile mambo.
Hapana, mimi niko nakuonyesha.
wakati
Asiende mbali mbali.
Niko nakuonyesha.
Njoo tatizo Wanyarwanda hiyo.
Niko
tutafikia huko, tutafikia
Hey.
nakuonyesha mimi.
huko.
Wewe ulisema mimi nikanyamaza.
Ah. Tanyamaza uko unatanganya ba auditeur.
Wakati kuko Oceania, kuko Asia, kuko Europe. Zile zote tano wakati Mungu aliziumba, aliziumbia limoya. Tuseme inaweza kuonekana ni mapasa.
Na ndio wakati Mungu aliumba Rwanda na Kongo na Burundi.
Hakuna ya kwanza wakati kulikuwa partage d'Afrique. Yote
Banyarwanda kwa Rwanda, Bakongomani kwa Kongo.
iliumbiwa limoja.
Ah.
Huyu Mobutu anasema voici le Zaïre. Ninawazia kama Mobutu aliingia hapa mwane kama mwane 60 je pense, kama 60. Hiyo histoire tunaweza tukairudilie, kila mtu anaita kitabu yake na gisa alisoma. Kama mimi nimesomea hapa ni kwa sababu nina bahati ya kuwa mwenye nchi na niliwahi kukamata carte pour citoyen, yeye inaonyesha kwamba mimi niko Zairua. Lakini nchi au ya Kongo ambayo ninajiita leo Mkongomani, Kongo iliumbiwa mbele ya Zaire. Na wakati kulikuwa ukoloni wa Wabelgiji, wakati kulikuwa kugawa nchi, partage de l'Afrique, imekuta sisi tuko tunapatikana kwa ardhi ya Kongo. Ndiyo sababu nasema kwamba ndani ya roho yangu hamuna maneno ya kusema kama ndani mwangu mna vita. Hapana. Kama yeye ndani mwake mna vita, sawa, anaweza kaitangaze, lakini ndani mwangu hamuna vita. Mimi nasema ya kwamba vita ni kwa sababu wanaounga Samadari mkono, wanaokuwa nyuma ya Samadari wote ni watu ambao hawajajua vita tunavyo kwa mashariki ya Kongo na kwa Kongo kwa ujumla.
Ni watu hawajajua adui ni nani. Ndio maana wanaenda wanapapasa papasa kutafutisha adui ni nani, vita vimeletwa na nani, vita vimeanzishwa na nani. Na ndio maana mpaka hivi mnaona kila wakati usalama unaenda ukiyumbishwa, unayumbishwa na watu ambao hawajatambua adui ni nani. Kwa hiyo anasema mimi kwa ngambo yangu natetea watu ambao kila wakati wanasumbuliwa na vita ambavyo hawavijui, vinaletwa na wafanyasiasa, na wengine watu wanafuata wafanyasiasa, wanaenda nyuma ya nyayo za wafanyasiasa, kama wakina Samadari mwenyewe anasema iko wa leaders unis, mimi naweza nikamtaja kama iko leader divisionniste, tribal, wa clanisme, lakini wa kutafuta amani hawezi akaingie kwa shina au shimo la wenye kuandaa vita, kwa sababu wana faida ya vita ndani humo. Naweza nikaseme kuna watu wawili ambao wanachimbula shimo, hawajajaza ile shimo kwa sababu wameviandaa, ni wafanya siasa na wengine wafuasi wa wafanya siasa, lakini raia inasumbuka kwa sababu mfanya siasa hajashiba ile shimo, hajajaza ile shimo pour que yeye atosheke na kutofanya vita. Pahali ya kuwa mfanya siasa kusudi aangamize umma, mtu anaweza akawa mlozi kwa sababu hawezi akaangamize umma kama vile mfanya siasa. Yeye akisema ni leaders unis, mimi namconsidérer kama tribalism, tribalist, clanism, mtu wa kuleta chuki na ubaguzi, kwa sababu historia yake ika nasikia gisi anaisema, mimi nasema kwamba anadanganya.
Bwana Robert, inasemekana kwamba shirika na waasi wa M23 wanaopiganisha Kongo wanatokea katika nchi ya Rwanda. Wewe kama wewe una maoni gani kuhusiana na hii?
Wakati wamefanya mchakato wa kuelewana M23, mimi sijui. Wale ni watu wa Nord Kivu, mimi siko mtu wa Nord Kivu. Mkisikia sultani huyo, sultani mheshimiwa Sultani Makenga anapigana huko, ni mtu wa Nord Kivu ambaye alitoka ndani ya CNDP, akaenda kwa M23 ya kwanza, akaenda kwa M23 ya pili. Wakati wamefanya mkataba na nchi ya Kongo, mimi sikuwemo ndani. Na mpaka hivi sisi tunaendelea kushambuliwa na Red Tabara. Huyo Red Tabara ametokea Rwanda. Na wakati ametokea Rwanda, iko sawasawa na ule M23 anatoka Rwanda. Sisi tunashambuliwa na Red Tabara, ndiye mtu ambaye ameua na akapora na mpaka hivi anaendelea kushambulia. Huyu anaungwa mkono na Wafuliru, wakina Samadari, huyu ambaye tuko naye pamoja hapa, ndio wanamuunga mkono. Kuna wamoja walishasikia wamejipomoa pamoja naye, wametoka. Ndio maana mimi nasema ya kwamba hawajajua adui ni nani. Mtu mwenye anatuchonganisha ni ule mwenye anaunga mkono M23, ni ule mwenye anaunga mkono Red Tabara. Kuna kikundi cha Wamajimaji kinachotumikana pamoja na Red Tabara, na ndio maana niko nasema mpaka hivi kuna hata wanajeshi wa FARDC wiko nyuma ya Red Tabara, kuna wanajeshi wa FARDC wiko nyuma ya M23. Ndio maana Wakongomani hawaja identifier ennemi ni nani. Wakati rais anamesema kwamba anavamiwa na nchi ya Rwanda, hapa naona kwamba amejua ukweli, kwa sababu ni mtu ambaye amechaguliwa kweli, anastahili kuongoza Kongo. Asante.
Ni Kibenge TV. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Yeah. Hakuna mimi bila wewe, hakuna yule bila mie, hakuna Mfulero na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, sote ni wamoja, wote Wakongomani, sote ni wamoja. Kwa nini kuuana? Hakuna mimi bila wewe, yeah. Hakuna Mnyamulenge na Murega, hakuna Mubembe Mnyamulenge, wote Wakongomani, yeah, yeah. Tuijenge Kongo, jenge Kongo. Ooh, yeah, yeah. Tuwe na umoja, umoja, tushikamane kwa pamoja. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi. Tujenge kwetu, tujenge kwetu, tujenge kwetu. Vita havijengi.
Yeah. Tazama ilivyo vema na kupendeza watu wakiishi kwa pamoja, kwa umoja. Ndugu yangu Mkongomani ambaye uko porini, Mfulero, Munyamulenge, Mbembe, Murega, tuweke silaha chini, tuijenge nchi yetu Kongo, kwani nchi haijengwi kwa vita. Tujenge nchi yetu pamoja na Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Anajua ukweli, Lakini kuna mbunge ambaye kila mmoja anamfahamu kwamba ni katika kabila la Kinyamulenge ambaye ni Moise Nyarugabo, ambaye katika kauli yake alionekana kusapoti M23 kwamba serikali inafanya vibaya kutangaza vita na M23, ni lazima wangeongea.
Anajua ukweli.
Wewe una lipi la kuchangia kauli hii ya Mnyamulenge mwenzio?
Mnyamulenge sio Wanyamulenge, uelewe ile. Yeye ni mbunge ambaye amechaguliwa katika teritwari ya Uvira. Amechaguliwa na wakina Samadar. Anawakilisha teritwari ya Uvira. Wakati anawakilisha teritwari ya Uvira, ni lazima atetee kufuatana na gisi yeye anawazia. Akisema kwamba hapendi gisi nchi ishambulie au rais aamue au atangaze kushambulia M23 au M23, hiyo wataenda kumswali kwa sababu yeye ni mmoja ambaye anatumika ndani ya serikali, ni mmoja ambaye anatumika ndani ya mabunge ambaye ameteuliwa. Anaweza akasema kwa nini hawawezi wakashambulia M23 na wakati M23 inashambulia nchi na inasema kwamba rais ni mbaguzi. Nimesema ya kwamba kuna wanajeshi wabaguzi kwa sababu waliingia ndani ya jeshi, hawana utashi wa kutetea haki ya materitwari na wananchi. Ni watu ambao wameingia ndani ya jeshi kusudi wajitajirishe kwa masilahi yao wenyewe. Ndiyo wa maana inaonekana kwamba kuna mchanganyo wa wanajeshi wa FARDC, kama vile mabunge kuna mchanganyo wa mabunge. Amependa achaguliwe kusudi aende kutetea kabila lake, asitetee nchi. Na ndio maana iko na yeye mmoja wa mabunge la Wanyamulenge ndani ya ukoo wa Wanyamulenge. Mimi ni mtu mbunge ambaye hakutumwa na Wanyamulenge kusudi adéfendre M23, hapana. Na mimi siwezi nikadéfendre M23 kwa sababu mkataba wa M23 mimi siujui na siungi mkono. Kama wanapenda kudéfendre faida zao, ni lazima waketi kwa meza ya mazungumzo waseme sisi tumelengwa na hiki, lakini sio kusema kama washike silaha, kwa sababu kuna walengwa ambao ni raia, watoto, wamama, Wakongwe, watu ambao hawajui ni nini, lakini huko wanakufa, wanakimbia kwa nchi za kigeni. Ndio nimesema wamoja wiko kwa Nord Kivu, wengine wiko kwa South Kivu. Tukisema Red Tabara ni watu wa Sud Kivu, wiko wanapiga Sud Kivu, wanaungwa mkono na wa Majimaji, wakina Ilunga, ambao kila wakati Samadar anaenda kuwavisiter. Ni lazima ajue ya kwamba adui amjua, kisha kumjua, tunaketi pamoja, tunatafuta namna gani ya kuweza kutatua mzozo, kwa sababu mzozo haiko kutumia nguvu. Mzozo inatumiwaka wakati watu wanashindwa, kwa hivyo wanaitisha wengine wanasaidia kwa mawazo kusudi waweze kurudi kwa amani ya mazungumzo.
Ninavyomsikia Samadari, yeye anadai kwamba nyinyi Wanyamulenge pia ni Wanyarwanda, na wakati tunasema kwamba nchi ya Rwanda ndio inatupiga vita, nyinyi Wanyamulenge pia automatically mnakuta inaonekana kwamba nyinyi mnaungana na waasi wa M23. Wewe una neno gani la kumwambia Samadari na watazamaji wetu ambao wanakutazama, neno ambalo unaweza ukatoa ili kuaminisha watu kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani?
Mimi binafsi nayo sema ni Mkongomani. Sijui kama Wakongomani wamedanganyika wakati Azarias alikuwa rais makamu. Ni Mnyamulenge huyo. Sijui kama Kongo imesema ya kwamba hata tulete Mnyarwanda kuje kuwa makamu rais. Kongo ina sheria. Wakati Moise Nyarugabo amedéposer candidature yake, imechunguzwa ndani ya katiba, imechunguzwa ndani ya sheria, kisha kuchunguzwa ndani ya sheria ikaonekana yeye ni Mkongomani rais. Hawawezi wakachague mgeni. Wakati amechaguliwa ni wakati imepitia katika vipindi vya wafanya sheria, watunga sheria, ikapitia ndani ya bunge ikakubaliwa. Wakati imekubaliwa katika candidature yake, na territoire ya Fizi ilikuwa na wengine makandidati wengi, naweza nikawataje. Baadaye akateuliwa kuwa mbunge anawakilisha territoire ya Uvira. Na kila wakati anakuja hapa katika session parlementaire, anafika hapa anafanya ma conférence de presse, wanamuuliza, hawajamuuliza hiyo swali. Na mimi nataja hivi na najibu hivi. Hakuna Munyamulenge anayeitwa Munyarwanda. Uvira kuko Wanyamulenge. Kukipatikana Munyarwanda ni mtu mwenye kanafanya commerce, sawa sawa na gisi Mkongomani kanafanya commerce Burundi, au anafanya commerce Rwanda, au anafanya commerce Tanzania, anafanya commerce Zambia, anafanya commerce Uganda. Lakini Munyamulenge sio Munyarwanda. Munyamulenge ameumbiwa kama vile wengine wameumbiwa. Hatujajua kizazi cha kwanza, nawazia kama sisi wote tumetoka katika kizazi cha Adamu. Yeye pasteur hapa mheshimiwa, hata nimuite mheshimiwa, yeye Révérend Pasteur amesema ya kwamba yeye ameteuliwa na ameitwa. Anajua kwamba hatujajua mweusi na mweupe nani amezaliwa kwanza ndani ya ukoo wa Adamu. Asante.
Asante. Unamsikia kauli yake kwamba watu walivyoumbiwa hatukujua mweusi mzungu wametokea wapi. Yaani kabila haiwezi ikakana kabila nyingine kwamba sisi ndo wa nchi hii, nyinyi sio wa nchi hii. Yaani Mnyamulenge pia ni Mkongomani. Wewe una lipi la kuongeza kuhusiana?
Bwana journaliste, walioshindwa wana maneno mengi. Walioshindwa wana maneno mengi. Wakongomani mnaonifata na Wanyarwanda wanaonifata ambao mko déguisé kujiita ya kwamba nyinyi ni Wanyamulenge, walioshindwa wana maneno mengi. Na kuna mtu ambaye wewe uko unapigana na yeye, wewe unamshinda nguvu, iko chini, uko unampiga, uko unalalamika, aseme hamkutuamua nitamuua, na yeye iko chini. Unanielewa? Njo hawa watu wa Rwanda ni wa kwanza kuongo, wa kwanza wasema bongo hapa kudunia ni hawa Wanyarwanda. Kama unavyomuona pale Byiringiro Robert, anajua haki iliyo ndani ya moyo wake, anajua uhakika ya kwamba nchi ya mababu wangu ambapo nimetoka, ukimuuliza atakwambia nitokea Rwanda, atakwambia descendance yangu ni Rwanda, lakini nilijiretrouver Mkongo kama Mkongomani wa kabila gani? Anasema Banyamulenge. Wakati mimi njo coordinateur wa MMF Mulenge Mulima wa Mufuliru. Najua uhakika wa nchi yangu, najua uhakika wa chefferie yangu, na hapo niko fier kuitwa Mfuliru ambaye ninaongoza na Wafuliru wameniteua kuwa coordinateur wa ile mlima kwa kutetea Mulenge Mulima wa Mufuliru.
Samahani kidogo, samahani, niulize swali. Tukirudia hapo nyuma, kuna kauli nyingine ilikuwa inasemekana kwamba tulifunzwa hata shule kwamba wa habitants wa kwanza wa nchi ya Kongo ni Wambuti. Wewe una lipi la kuongea kuhusiana na hili?
Mimi bwana journaliste, sina problème na Wambuti.
Tukirudia nyuma sana tunaweza tukakuta
Sina problème na Wambuti. Katika kabila zote na wazungu kuna Wambuti. Na hawa Wanyarwanda wana Wambuti. Kwanza kabila ambayo ina mgawanyiko ni hawa Wanyarwanda.
Yaani tukisema turudie nyuma tunaweza tukakuta hata Mfulero pia naye si Mkongomani.
Nikusema
Tukisema tufate
Journaliste, hauko sahihi na fata mada yako. Ile nimekuambia katika kabila zote kuna kila kabila iko na Wambuti. Unanielewa? Kila kabila iko na Mumbuti. Banyarwanda bako na Bambuti yabo, Bafuliru bako na Bambuti yabo, Bavira bako na Bambuti, Barega bako na Bambuti. Kila kabila iko na Bambuti. Unanielewa? Na hapo katika zile kabila, kwa nini msitokee ndani Bambuti, mtokee katika zile kabila? C'est simple, c'est parce que vous avez dit que non, le premier habitant c'est le pygmée. Ça, là je suis d'accord, mais je ne suis pas là. Hiyo nyingine mada unataka kuingia. Mada ambayo tuko nayo, ndugu, nimemfuata vizuri, amezungumza ya kwamba Mobutu haiko njo alikuwa mtawala wa kwanza wa nchi ya Zaire. Unanielewa? À l'époque haikuwa Zaire. À l'époque ilikuwa Congo. Congo Belge. Na ikatoka kuwa Congo Belge ikakuwa Congo. Unanielewa? Na wakati ya ile Congo ya Lumumba Kasavubu, hawa Wanyarwanda hawakuwepo. Na hakuna administrateur hata umoja wa Mnyarwanda alionekana. Administrateur wa kwanza wa Mnyarwanda mwenye alikuya kuonekana ilikuwa ni wakati ya Zaire. Unanielewa? Ya utawala ya Mobutu Sese Seko Ku Ngbendu wa Za Banga. Njo alifaire engager le premier secrétaire wake. Njo alikuwa Mnyarwanda. Bisengimana. Haiko huyu Bisengimana mwenye huko mnaona huyu mwenye yuko colonel wa la police.
Bana colonel ko général.
Uko général wa la police, OK. Laisse-moi dire ça parce que c'est un général wa kulogota.
Hapana kulogota, il est formé.
Unanielewa? Mobutu njo aliengager Munyarwanda wa kwanza comme secrétaire wake. Njo hapa bakaanza kuonekana. Na isitoshe, kwa sababu Mufuliru, Muvira, Murega, Mubembe ni batu walikuwa ni balezi. Balikuwa wanapokea kila batu. Tuko na batu wa Tanzania hapa baligeuka Bafuliru. Tuko na Barundi hapa baligeuka Bafuliru. Na hawa Wanyarwanda leo, sababu tangu zamani wao ni kujibagua kwa wengine. Wanaona kama wao wako special hawa Wanyarwanda hawa kuzidia mengine makabila. Unasikia? Lakini sisi tulilogota tukabachagula depuis l'époque.
Pour dire que Mungu anaikalaka kubavira na kubafuliru. Mungu anaikalaka na kubabembe. Mungu anaikalaka kubarega na Banyindu.
Lakini
Tulichagula à l'époque, tukachagula Gisaro Muhoza.
Munyarwanda.
Munyarwanda. Tukamchagua, tulimuélire bababa yetu, bababu yetu balimuélire pale, njo kulionekana makosa. Na hii yote ni maconséquences yenye bababu yetu walifanyaka. Kama leo tuko tunalipa makosa ya Adamu na Eva, makosa ya bababu zetu zenye balifanya na Mobutu, paix à son âme, na mababu zetu kuenda kuchagula hawa Banyarwanda kuwa ba député national à l'époque ya gouvernement ya Zaïre. Alors comme nous sommes éveillés déjà de savoir que signifie la terre, que signifie les natifs du pays. Na njo hapa hawa hawa watu walitumia siasa ya njama, kwa sababu walikuwa wamekwisha kuelewa Mkongomani, walikwisha kuelewa hali yao, wakasema hawa watu lazima tuwaingie ndani na tujitangaze zamani. Ni hapo walianza kujitafutia jina yao, ule Kabarure ni wa territoire ya Fizi, Bijombo tena.
Est-ce que unajua cartographie vizuri?
Wasikia? Njo hapo alianza ku...
Unajua cartographie?
Non, ne faut pas, mon frère.
Tolérance.
Hein? Tolérance. Ne faut pas. Ça, c'est ce que je dois d'entrer, c'est pour éclaircir votre éclat. Comment ulijibadilisha wewe?
Sawa, endelea, ndajibu pale.
Unanielewa? Mie ulikuwa nasema niko naandika.
Mimi sikuandika, maybe iko mkichwa.
Unanielewa? Hapa njo Munyarwanda alianza kuonekana mu nchi ya Kongo. Mais à l'époque ya Lumumba, Kasavubu, hawa Wanyarwanda hawakuwepo. Na utourne macarnets zote, vitabu vyote ambavyo viko, uulize ba historiens, batakuambia Munyarwanda alikia kuonekana mu gouvernement ya Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Na njo conséquence tunaanza kulipa. Nous sommes en train de payer la conséquence de nos ancêtres. Nous sommes en train de payer la conséquence ya Mobutu kuba engager bo mu pays.
Haiko kupayer, kusubir.
Non, non, nous sommes en train de payer.
Utapayer nini?
Voilà.
Kusubir.
Non, non, merci.
Unaweza ukaacha kwanza.
C'est bien, il a bien parlé.
Nasema kuna subir ma conséquences ya makosa mlifanya. Hapana kusema kupayer, utalipa makosa.
Ah non, non, tunalipa. Kutuua mko tuko tunalipa makosa ya benzetu.
Sawa.
Alors, on peut augmenter le français riche, c'est parce qu'anasema tunasubir tena aussi. Wasikia? Tunasubir aussi. Ni kusema walianza kuonekana mu gouvernement ya Zaire. Hapa njo wakati Mobutu alipatia bazungu, les occidentaux, bakabapatia 48 heures mu inchi, mu gouvernement yake, batoke mu inchi. Wakati hawa bazungu balienda, balitoka ndani ya nchi, banafukuzwa na Mobutu, baliacha mali yabo hapa. Kule bazungu balienda na roho ya kuumia, sababu nchi ya Kongo ni kubwa sana. Unasikia? Ni hapo sasa hawa wazungu walienda kuwaona hawa Wanyarwanda. Hawa Wanyarwanda, kama iko na bonne mémoire, nitamurappeler comment ba occidentaux balienda kuwaona. Balianza kupanga vita ba occidentaux, njo walienda kuona hawa Wanyarwanda, kuambia sisi tunalenga kurudia katika nchi ya Kongo ambayo tumefukuzwa siku za kutosha na Mobutu. Na Mobutu il faut tumuue na turudie kupora mali ya nchi ya Kongo, minerais ya Kongo. Na njo hawa Wanyarwanda walipata mission. Je pense que je suis en train de parler à tout le monde. Muweze kunisikia namna gani hawa Wanyarwanda walijiretrouver leo kuua Wakongomani, parce que mimi namuona huyu Byiringiro Robert, namjua sana. Baliua batu Bijombo, akasema baliua bamwizi ya mangombe. Bamama ni bamwizi ya mangombe. Huyu Byiringiro Robert, porte-parole wa Gumino Twirwaneho. Njo huyu. Huyu bakaingia ndani ya vita. Banapewa mission na ba occidentaux juu bajiretrouver tena mu nchi ya Kongo. Wakati balipewa mission, banafanya base arrière yabo Tanzania. Hawa Banyarwanda banasema tutaenda kugombana sa vile banani. Bakongomani banatujua kama sie tuko ba immigrés, tuko ba réfugiés ndani ya nchi ya Kongo. Hawatatukubali kama tuko tunagombana. Njo wakamuomba rais wa zamani Nyerere wa Tanzania, tupatie mkongomani halisi ambaye wanamjua.
Mais utupatie mkongomani ambaye haiko mayele, haiko intelligent, mwenye alishindwa na vita. Njo Rais Nyerere akabaletea Laurent Désiré Kabila, paix à son âme. Akamwambia usijionyeshe kama uko malin, kaa uko politicien pour que ufikie kwenye malengo, ni wakati Mungu anakupatia nchi. Njo Kabila, Laurent Désiré Kabila akakutanana na hawa Wanyarwanda, Babiringiro Robert. Kama unaona na morphologie yake, ni Mnyarwanda kama Wanyarwanda wengine ba Rwanda. Na ukisikia hata Kiswahili yake, ton yake, utasikia kama ni iko tofauti na yangu. Njo akapewa mission. Je suis en train de répondre ma réponse yake. Unasikia? Ma question zake. Akapewa mission. Njo Laurent Désiré Kabila alikuya nao. Na rappeler Bakongomani, munielewe mzuri na munisikie. Wakati walikuwa wanapigana, Laurent Désiré anakuya nabo. Sa Laurent Désiré Kabila alifika hapa Uvira, alisema nini? Wababa, wamama, ingizeni watoto jeshini ili sisi tuwe wengi kuliko hawa. Nawaza kila mtu ananielewa. Alionyesha nini? Pua. Akasema tuwe wengi kuliko hawa wanani? Wanyarwanda. Ingizani watoto jeshini ili sisi Wakongomani tuwe wengi kuliko hawa Wanyarwanda. Na alifanya ile madiscours yote Masange, Malufunge, kila nafasi, kuonyesha kama hawa tulio nao Wanyarwanda sio Wakongomani. Aliendelea na vita. Alipofika Kisangani, walikamata Kisangani, Laurent Désiré Kabila kisasu ni ngandu, akataka kusema aseme hawa Wanyarwanda wa mercenaires warudie kwao. Kabila akasema huyu mtu haiko sawa. Kabila mwenyewe akakamata.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is